Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tulikuwa tunajaribu kucheka hapa kuhusiana na shabiki mmoja ambaye ametaka mmoja wetu aweze kumwoa.
Yeah, of course bana, mimi nimefurahi kwanza.
Na mimi nimeoa.
We una mke na mimi nipo single. Manake we dada uliyesema kwamba Nimebakia peke yangu.
Anaitwa Hadija.
Kwa hiyo mwenzangu ameshaoa na mimi ndo nipo single. Kwa hiyo naomba, kwa hiyo tutajua jinsi ya kukupata.
Huyu anaitwa Hadija Shaban.
Hadija.
Anasema nyie watangazaji, naomba mmoja nioe.
Ni mimi peke yangu maana wewe una mke. Kwa hiyo shem au anakubali kuolewa ukiwenza. Tukuulize Hadija.
Mimi hata ukiwenza hamna, nina mke mmoja tu.
Hutaki kuongeza, hutaki kuongeza.
Na mke mmoja tu.
Yeah, of course ni point. Lakini mimi nipo tayari bana, nitakutafuta tuongee zaidi Hadija. Sasa kupata mtoto hivi hivi yani, eh? Pata mtoto mzuri unabatisha, eh? Of course mimi nimependa sana kiukweli.
Yeah, bwana, hao ni baadhi tu ya mashabiki na nini, so tuko na Diamond Platnumz na wimbo wake mpya ambao unaitwaje wimbo?
Unaitwa nishafanyaje? Nishazoea au nishasahau mimi hata sijui jina lake.
Oh, wewe. Huu wimbo mpya wa Diamond Platnumz Chibdenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Hii ngoma inaitwa Ongeza.
Ongeza.
Unaona?
Ongeza tena mahaba, ongeza nini?
Hii ngoma inaitwa Ongeza.
Okay.
So ni moja kati ya ngoma ambayo inaongelewa sana mitandaoni.
Ya kwa sasa.
Ya, ni moja kati ya ngoma ambayo kwa kweli inafanya vizuri mno, ni audio lakini imetembea sana.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba hii ngoma ya Ongeza iko nafasi ya 14 katika trending tab.
Yeah.
Ya, ni ngoma fulani hivi ambayo inaongelea mapenzi. Ni ngoma fulani hivi ambayo Diamond Platnumz humu ndani analalamika kwamba alikuwa na mpenzi wake ambaye anampenda sana.
Of course.
Alikuwa na mpenzi wake ambaye anampenda sana, so lakini alivumilia kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, lakini mwisho wa siku akapatiwa maumivu. Ni ngoma fulani hivi ambayo ni ya taratibu, ngoma fulani ya kusinzilia Ngoma fulani ya kulalia, unajua zile.
Nzuri sana.
So kwa wale wapenzi wa miondoko kama hizi, nadhani Diamond Platnumz alikuwa amewachelewesha.
Kweli kwamba ni sio kulia tu, kwamba nilikuahidi kwamba sio kwamba utakapokuwa unalia nitakufuta machozi tu, bali nitalia na wewe.
Bali nitalia na wewe.
Kwa maana yake wale wanasema kwamba siku ukilia nitakufuta machozi. Diamond akwambia yeye alikuwa na mpenzi wake yule akilia, sio kwamba amfute tu machozi, bali naye anaanza kulia kwa sababu ya upendo aliokuwa nao.
Analia naye. Wachache watu kama hao, ndugu yangu.
Ni wachache sana. Sasa unajikuta mtu kaji kana katakata vitunguu, kajikata mwenyewe, alafu anaanza kulia, naye aanze kulia. Hapo ni mapenzi, hapo inaitwa ni mapenzi, ni nyonge.
Kwamba mwanamke anakatakata vitunguu,
anajikata, anaanza kulia, naye aanze kulia kwa maumivu, yani maana yake unahisi ile
akijikwaa labda ndani kwa bahati mbaya akaanguka.
Akaanza kulia, oh my gosh. Na anza oh my gosh. Na picha mle mle anza kulia, maana yake ni mapenzi ya hali ya juu.
Lakini upendo kama huo ndo wengi wanaokuja kuumizwa.
Sasa hapo ndo nilimpa kila kitu, nimejitahidi kumkea, nimempa kila kitu anachokitaka, mwisho wa siku ndo kaniacha. Kweli mapenzi haya jamani, mapenzi.
Kuna kamstari fulani hivi ambako nimekanoti hapa.
Okay.
Anasema kwamba mvumilivu hula mbivu, nimengoja mpaka nikazaa na mpaka nikaoza. Mvumilivu hula mbivu, lakini nimengoja mpaka nikaoza. Au zikaoza zile ndizi, au sio?
Manake ni kwamba yani anakutendea mambo mabaya, wasema acha nivumilie, maana mvumilivu huenda atabadilika siku moja, atakuja kuwa mke bora, atakuwa mke mzuri.
Mke mzuri. So anasema mvumilivu hula mbivu, nimengoja mpaka zikaoza.
Unaona maneno? Ya,
Anaendelea kwa kusema kwamba nimeambulia tu maumivu ingali sina wa kunipoza.
Diamond namkubali kwenye kuandika. Diamond ni msanii ambaye ni msanii ambaye anaimba sio hip hop, lakini ni mtu anajitahidi sana kuweka vina vya kati na vya mwisho.
Kweli.
Nampenda sana kiukweli. Ana utunzi.
So anasema kwamba nimeambulia tu maumivu ingali sina wa kunipoza, sijui yangu stahimilivu kunyenyekea kumeniponza. Kwamba sijui yangu stahimilivu nimestahimili.
Mateso, manyanyaso, manini, mavurugu, nini zote, lakini kunyenyekea na hisi kumeniponza.
Kumemponza. Ah, maskini wa Mungu.
Unajua unaweza ukamnyenyekea mwanamke lakini mwisho wa siku anakuona takataka gani hii?
Ya, wengi sana, hata mwanaume sio tuna lalia wanawake kwamba tu wanawake ndo wanafanya wanatufanyia hivi. Pia sisi wanaume kuna wanawake ambao wanakuwa na upendo wa kweli kwa mtu fulani, anajitahidi kwamba nimuonyeshe utofauti na wanawake wengine. Mimi niko tofauti na wale ambao shakutana nao. Una show love yote, unamuonyesha kwamba unamjali, unamkea, unafanyeje, unampa love yote, lakini mwisho wa siku anakuja kukuchiti, anakuacha. Kwa hayo maisha yapo kwa pande zote mbili. Hii ni side to side, ni cheche linawachoma. Yaani ni pote pote.
Kwamba si kwa mwanamke, si kwa mwanaume.
Si kwa mwanaume. Hizi changamoto wote tunapitia. Watu tunalizwa wanaume, wanalizwa wanawake. Japokuwa wanaume naona ni wengi sana, lakini wanaoteseka na mapenzi ila huwa hawataki kuonyesha kwa watu kama mimi nimeachwa. Anaamua kuvunga, sema ah, mimi mwanaume, mademu nini, ila kibaki peke yake analia sana, analia sema da, kweli mimi nilikuwa nakusamini.
Lakini akiona analilia moyoni, hao ndio wanakuja kupasuka moyo.
Wao ndio wakuta amevimba mkolomeo sasa vipi, kumbe ni zile analiliaga tu hapa, yeye anabaki mambo yanabaki kwenye kolomeo tu, kuta limenenepa vipi, na tatizo gani?
Analia ndani kwa ndani.
Analia ndani kwa Sasa hapo inakuwa sio poa.
Anakufa kijeshi.
Bora tu uelezee kwa watu, unajua ninakuwa ni vizuri zaidi. Ndio maana hata kina Harmonize walifikia hatua baada ya kuona ila kwa siamini kama ndo yule alokuwa akisema halala siponiona, lakini mwisho wa siku Haya mambo aga mimi ni hatari sana.
Mwanangu, kumbe naye ni mtaalamu.
Nafuatia nyimbo za Harmonize, nyimbo zote nafuatilia kwa sababu unajua alilalamika kwa Jackie kwamba siamini kama ndo wewe uliokuwa ukisema hulali bila kuniona. Na bado kanipa mambo mengi mengi.
Wanawake wengine wanajua kututeka.
Na
Mwanamke anakuteka unaona dunia yako.
Kwamba zile Testi tu kwamba zile message za kunichombeza zinaniumalo.
Lakini kumbe anakutestia tu.
Mara ukinidekeza laji njoo. Huyo ni Harmonize analia. Kwa hiyo ni maana yake akikumbuka asema da Wolper kweli. Kwa hiyo haya mambo ni wewe ambao unafanyia hivi.
Ni wewe.
Kwa hiyo haya mambo yanakuta kina Chibu, kina Simba wenyewe ambao tunawafahamu wataalamu wa mapenzi ni mastaa, lakini kwenye mapenzi wanaishiwa nguvu kwa sababu ya huku watu walivyo, yani wanakuwa sio waaminifu.
Kweli kabisa.
Wanawake kwa wanaume wote hakuna mwaminifu, lakini huwa tupo sisi ambao ni wachache. Kwa hiyo Hadija,
Mliobakia kwenye vita ya pili ya dunia.
Hadija usifikie labda na mimi ni miongoni mwa watu.
So nilikuwa pia naendelea kumalizia mistari ambazo nimezinote kutoka kwenye huo wimbo. Ukiangalia hapa anasema kwamba napambania utulivu, mwenzangu chuki anaikoza.
Unaona?
Maneno ya Diamond kwamba napambania mwenzangu chuki Anaikoza.
Maneno ya Diamond utulivu, anaikoza. Kwa manake yani yeye anakuwa anajitahidi aweke mambo sawa huyu mwanaume ambaye ni Diamond sasa kwa mpenzi wake ambaye hatumjui, huenda kalimvuruga hata Katanasha, huenda kalimvuruga hata Hamisa au Zari, kwamba mimi kwa napambania utulivu, lakini yeye anataka kuendelea migogoro ibaki pale pale. Basi nimekubali mke wangu, nipige hata makofi. Nikupige makofi nini? Nikupige makofi ya mwanaume. Unaniza kwa hataki yani sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Kwa inakuwa ni hatari.
Unaona, hatari sana. Ndio kusema kwamba sikukufuta tu machozi, ulipolia nililia na wewe, sa mbona unanilipa majonzi?
Da, hatari sana.
Huyo ni Diamond Platnumz.
Inauma. Da, kaandika
Kipindi hicho bado hajaingia kwenye jeje jeje.
Kwa karudi tena karudisha.
Jeje, hiyo pretty jeje, unajua zile. Yaani kipindi bado hajaingiaga huko, hajaingia kwenye Amaboko. Hajaingia kwenye Yope Remix. Alikuwa anaimbaga nyimbo kama hizi.
Kama hizi.
Ukiangalia kama wimbo kama Ukimwona. Ukiangalia kama wimbo Ukilala Salama.
Lala Salama.
Ukiangalia kama wimbo nataka kulewa. Ukiangalia kama wimbo Moyo Wangu, ukiangalia kama wimbo Baila, ukiangalia kama wimbo Nitampata Wapi, ukiangalia kama yani nyimbo kama Mbie, nyimbo nyingi za Diamond, Moyo Wangu, ukiangalia kama Kesho, ukiangalia kama sijui nini, nyimbo nyingi, Chanda Chema.
Nyimbo ambazo Nitampata Wapi. Nyimbo nyingi sana. Yeah, ambayo anaimba.
Unajua Chanda Chema wewe?
Unapata wimbo mzuri sana. Kwa ukiangalia kuna ile mbala mwezi sijui si nyota.
Nadanganya, nyota, Inaitwa nyota, hiyo sio mbala mwezi.
Ile nyota yangu, yeah. Sasa unajua mbala mwezi, mimi nimekumbuka mbali sana kuna mtu alikuwa anaitwa Saji na msanii kipindi kile, naye kwa ametoa mbala mwezi, Diamond akatoa nyota. Yule kwa bila wewe maisha yangu huwa hayana maana. Huyo alikuwa ni Saji na afu Diamond akatoa nyota, nyota yangu. Kwa ni hatari sana.
Hatari sana.
Zizo.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.